Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu sura hii si mara ya kwanza kwako kuiona. Ni moja kati ya vijana ambao wanaufahamu mziki vizuri na wala hana mihemko kama mashabiki wengine. Amemzungumzia sana kuhusiana na namna ambavyo trend ya mziki wetu inaenda, lakini pia ni miongoni mwa wadau ambao meneja wa kujitegemea huyu jamaa, kwa sababu ni mtu ambaye anauchambua mziki na wewe naamini utapenda. Sasa leo tumekutana naye ili kujadili baadhi ya kelele na story ambazo zinaendelea mtaani. Tutapiga naye story, anaitwa Elly Boy. Yeye atajitambulisha vizuri zaidi. Najua kama umeshawahi kutizama na kufuatilia Hatua TV, si mara ya kwanza kukutana na huyu mzee. Kidogo michikasi za hapa na pale tulipoteana, lakini leo amerejea tena. Ana nini cha kutuambia? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa maoni na jambo lolote ambalo unahisi unaweza comment chini ya video hii. Bwana Elly Boy, mambo vipi?
Ah, bwana fresh bwana.
Wema.
Kwema za masiku mingi.
Salama kabisa. Naamini mtazamaji naye alikumisi kama ambavyo mimi nilikumisi aisee.
Ah, niseme na mimi nimewamisi kwa sababu ni kamuda kidogo kamepita kutokana na mihangaiko ya hapa na pale, lakini tupo na mziki wetu tunaendelea kufuatilia hivyo.
Okay. Sawa sawa. Yawezekana mimi nimetambulishwa naitwa Elly Boy, lakini labda kuna namna nyingine mtu mwingine akakufahamu. Kwa yule ambaye ni mara ya kwanza leo anakutizama, ungependa kujitambulisha unaitwa nani?
Kwa Elly Boy ndo jina maarufu kwenye social media zangu zote kuanzia Insta, Facebook, TikTok, like hivyo napatikana hivyo Elly Boy. Yep.
Bwana Elly Boy, ni muda kidogo umepita, kumekuwa na mambo mengi sana hapa yameendelea. Mimi naomba tusimpotezee muda msikilizaji moja kwa moja. Kwa mfano kuna hii issue ya hawa Konde Gang FC anawaita Harmonize kutamba kwamba kwa saizi wao game wameishika. Wewe unalizungumziaje kwa mfano?
Kwa namna moja unaweza ukasema ni kweli, ila ukisema Konde Gang niseme kama anayopandisha zaidi mziki wake ni yeye mwenyewe Harmonize zaidi. Kutokana labda na changamoto ilivyotokea hivi karibuni, baadhi ya wasanii kuondoka kidogo, ni changamoto za hapa na pale kwenye mziki, na kama lebo ni kama kampuni. Kwa niongelee kwanza Konde kama Konde mwenyewe binafsi, kwake hamna kipingamizi kwa sababu ni kama lebo anaipeperusha vizuri na kazi anazofanya tunaona, na jamaa yuko moto bwana, ni kazi after kazi na kila inayotoka kazi ni ya moto. Kwa kila mtu anaongea kwa upande wake, hawezi akaongea mimi bwana kundi langu sasa hivi liko chini akasifia kitu kingine. Ana haki ya kuongea kwa mtazamo wake, kwa yeye binafsi mwenyewe kazi anayofanya inaonekana, ila kwa aliyepo, kwa sababu sasa hivi ni jeshi la Mtumbili. Ni jeshi la Mtumbili, ila mwenzie kidogo kama amepoa hivi. Sasa sijajua kama ni promo zaidi au labda ni wameachana nafasi kwamba acha niende mimi then na wewe nitakapokuja nikitulia mimi na wewe tukupandishe. Kwa hivyo.
Kwa mwenzie yupi labda unamzungumzia?
Hapo naongelea Ibra. Ni Ibra.
Okay, maana kwamba Harmonize hakuna shida, moto wake unaendelea vile vile, ila ni kama moto wa Ibra kidogo umepoa.
Yeah, ni kama umepoa. Anatoa ngoma lakini haziendi vile. Unajua issue inakujaje? Hamna kitu kibaya, ni kizuri, hamna kitu kibaya ila ukaanza kuhiti. Alafu baadaye ukaja kutoa ngoma zikashuka. Watu wanataka utakachotoa. Kwa ukitoa ngoma ikaja ipo down zaidi ya ile uliotoa, watu sawa watasema labda kwa hii moja kidogo ameteleza kwa sababu ni msanii na ni binadamu pia. Lakini kadri unavyoenda kutoa zikawa chini kuliko ile ulioanza nayo au mbili tatu ulizoanza nazo, kidogo watu wataona huyu bwana ilikuwa tu ni kama kaibatisha ile ngoma au ilikuwaje. Lakini pia kingine ni kwenye promo. Promo kwa muziki wetu bwana ni kitu kikubwa. Asikudanganye mtu, promo ni kitu kikubwa. Umeona? Kwa sisi mashabiki tunachoangalia ni kama promo ya Ibra na Konde zina utofauti. Kwa sababu kama Single Again. Single Again tuliona mpaka kwenye mabango bwana. Single Again. Watu wengi tukajiuliza, hili swali linamuhusu Kajala. Umeona? Kwa watu wakawa wanakusubiri ni nini? Mwisho wa siku ikaja ngoma, kweli ngoma ilikuwa kali na mapokeo yake yalikuwa makubwa. Lakini kwa Ibra hatujawahi kuona akifanywa promo kama hiyo. Kwa wakati mwingine muziki wake kidogo unakuwa chini labda kwa sababu ya promo Au hatuwezi jua labda makubaliano yao yapoje.
Kwa hiyo ina maana kwa mashabiki wa Konde Gang ambao wao wanaamini kwamba Harmonize anaweza kawa ni namba moja kwa sasa, wanaweza kawa kwa sahihi.
Yeah, kwa sababu kuna baadhi ya vitu viko wazi. Hata ukiangalia kwenye chati, ukiangalia tuzo zenyewe zilivyotoka hivi juzi, kuchukua mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume kama sijakosea. Ni vitu viko wazi. Kwa kuna vitu vingine ukiweka ushabiki pembeni lakini vinajieleza. Kwenye uhalisia ni uhalisia. Umeona?
Shabiki.
Ushabiki kuna mawili, kuna mwingine ni mshabiki alafu haelewi anachoshabikia ni nini. Umeona? Kuna ushabiki sawa, kila mtu anakuambia mimi mwanamuziki wangu pendwa fulani, ila kama anaupenda muziki hato sita kumsifia hata kama ni lebo nyingine kwamba hii ngoma ni nzuri au huyu mtu anaweza. Yeah, hivyo.
Okay, kwa mfano Boomplay hapa jana tu wametoa listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Namba moja ni kweli kama ulivyosema kuna Harmonize, namba mbili ni Zuchu, hii ni kwa mwezi wa 5. Namba tatu ni Mbosso, namba 4 ni Jay Melody, namba 5 Alikiba, 6 Rayvanny, 7 Marioo, 8 Darasa, 9 Diamond Platnumz, alafu 10 ni Nandy. Hii ina tafsiri gani?
Kwanza moja, kwa sababu kama ilivyoongelewa ni ya mwezi, watu inaangalia pia kazi uliotoa, mapokeo yalikuwaje kwa kipindi hicho. Umeona? So hizi nani hayo naweza nikasema wajaji wanabaki na mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio naenda kutazama kazi. Umeona? Na zile namba zidanganyi, mimi naamini hivyo. Yeah, kwa unavotoa ngoma kali kwa wakati inasaidia. Sishangai Platnumz kuwa namba 9 kwa sababu kwa hivi karibuni sijaona ile hiti yake kama tulivyomzoea. Umeona? Kwa hiyo inachangia. Na ukiangalia ni ya mwezi mmoja, ya mwezi huu. Kwa mimi naona wako sahihi. Yeah, ni sahihi.
Una kipi cha kumweleza shabiki wa Harmonize ambaye kwa sasa anatamba, anafurahi na kufurahia haya ambayo yanaonekana, kwa sababu nimeona hata Boomplay wamesema albamu yake Made for Us imekuwa namba moja vile vile. Una kipi cha kumwambia shabiki ambaye anampenda Harmonize kupita kawaida? Lakini pia una kipi cha kuambia hao mashabiki wengine ambao wanasema Harmonize hamna chochote, ni kelele nyingi kwa sasa?
Hapo kwanza niongee na mshabiki pia mfuatiliaji wa muziki. Uzuri kwa sababu anasema kwenye furaha kuna huzuni pia unakuja. Sio swala la kukaa na kujisahau moja kwa moja kufurahia, pia wana haki ya kumshauri kwa sababu naamini ana mitandao ya kijamii na ukimfuata naamini anaye anasoma, huwa anatazama, ndio maana tukiongea vibaya nao pia wanaumia. Kwa hiyo unapomsifia yapo ya kumkosoa. Hapa tumefurahi hiki, ila boresha kwenye hili ili uzidi kufanyaje? Kupanda kwenda juu. Kwa ni hivyo, wamshabiki pia wapunguze mihemko kuchangia muziki wetu pia kukua. Yeah.
Aisee, nimependa. Yaani moja kitu ambacho nakipenda jamani, comment ambayo ni positive kwamba licha ya kuwa sawa Harmonize yuko juu, tusiangalie kwenye kumsifia tu, lakini pia anapokosea vile vile tumkosoe. Of course nimependa kwa mfano ulichokizungumza kuhusu Ibra kwamba huenda promotion iko chini na stuff kama hizo, japo wao watakuja kuzizungumzia. Tuje kwenye mipango ya Harmonize ya kwenda kimataifa zaidi, kuamini kwamba akiimba Kiingereza anatambulika zaidi kimataifa. Bahati mbaya zaidi ametuthibitishia hiyo kupitia Single Again. Ni kweli ni ngoma ambayo ina Kiingereza kingi na imepenya sana kimataifa. Unahisi ni kweli lugha yetu inaweza ikawa inatukwamisha kidogo kuchana mawimbi kimataifa?
Hapo kwanza mwenyewe swali lako limejieleza kimataifa. Na mi naamini iwe ni lugha ya kibiashara au lugha kubwa zaidi ni Kiingereza. Na kuamini hilo, mi naona mpaka kama wamefungua njia kwa wasanii wengine. Baadhi umeanza kuona naye mtu anatoa ngoma yake ina Kiingereza full mwanzo mwisho. Hapa katikati tulikuwa tunazoea Sister P kama sikosei aliongeaga kile kitu inaitwa Swahili nini? Ehe, Kiswanglishi ewa, umeona? Yaani ana mix. Lakini ukiangalia ngoma zake zote alizopiga kwa Kiingereza, binafsi mimi nazikubali. Kuanzia zile Bedroom, hii Single Again, ameua. Na yuko vizuri, uzuri anajua kwenda na biti. Yaani kwa sababu kuna kuimba Kiingereza, alafu watu jua wanataka sawa unaimba Kiingereza, kinachoimbwa kinaeleweka. Umefahamu?
Umeona? Kwa hiyo hapo inabidi kuzingatia kwamba umeimba Kiingereza, kinachoimbwa kinaeleweka, kina melody kali, verse, kila kitu kimekaa kwenye uzani. Naamini ni kitu kizuri. Yeah, anaona anajiweza, jambo zuri na kupeleka muziki wetu kimataifa. Pia inachangia, umetoa ngoma mfano tatu za Kiingereza, mtu wa taifa hili tofauti ambaye hajui Kiswahili, umeona, akasikiliza ngoma yako 1 2 3 akaelewa, kwa sababu mshabiki mpaka kufuatilie, iwe ni moja ya ngoma yako au albamu yako imefanyaje, imemvutia, atachimbua nyingine. Umeelewa? Kwa kupitia zile atakufuatilia hizi, kwa kuwa umeshaanza kumuingia ndani, hata ngoma zako za Kiswahili japo haelewi lugha, kupitia zile melodi zako ni mojawapo ya kujizolea nini mashabiki na muziki wetu kukua. Yeah.
Huyo ni Elly Boy bana, yeye anasema hakuna shida ya mtu kuimba Kiingereza na bahati njema ni kwamba Harmonize nyimbo zake hizo hizo za Kiingereza zimemtoa. Lolote ambalo ungependa kushare na wadau wa muziki katika hili, lakini pia uambie unapatikanaje katika mitandao yako ya kijamii kwa yeyote ambaye anapenda aendeleze zaidi mjadala, kwa sababu Hatua TV hatuzuii mtu kuchangia mawazo yako. Wewe mwenyewe unaweza kuwa na mawazo utaongezea kwenye ulimwengu wa comment hapo kwa hiki alichokizungumza, au pia kama unamkosoa Elly Boy, yes sio Mungu, na pia unaweza kaandika hapo, lakini pia unaweza kumfuata katika mitandao ya kijamii ambayo ni
Facebook natumia Elly Boy, Instagram, TikTok mpaka like natumia Elly Boy TZ. Yeah. Karibu na kukaribisha, kukosoa, kunishauri, napokea lolote. Yes.
Kunikosoa, kunishauri napokea lolote, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunaongea ukweli ili mziki wetu ufike mbali zaidi. Moja ya kitu ambacho kinatufanya tuwe naye Elly Boy mara nyingi kama mchambuzi binafsi wa mziki wetu, lakini pia meneja binafsi, ni kwa sababu ni mtu ambaye huwa anazungumza ukweli wala haegemei upande wowote. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kutuambia? Pia tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.